Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa ndio wawakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania ambao wanatuwakilisha vyema katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba watakwenda kucheza na Horoya kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezo huu utakwenda kuamua hatma ya nani ambaye atakwenda kusonga mbele. Iwapo Simba atafanikiwa kushinda, basi moja kwa moja atakata tiketi ya kwenda kushiriki hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2022, ambapo ikumbukwe kunako msimamo wa kundi C, kundi la ligi ya mabingwa ambalo ndilo anatokea klabu ya soka ya Simba Sports Club. Basi Simba mpaka sasa anakamata nafasi ya pili katika msimamo huo. Ikumbukwe anayeongoza ligi ni Raja Casablanca. Raja Casablanca amecheza mechi 4 tu. Katika mechi hizo 4 ambazo amecheza Raja Casablanca ameshinda mechi zote 4 akifunga magoli 13 naye kuruhusu bao moja tu. Raja Casablanca ana pointi 12 na Raja Casablanca ndio timu ya kwanza ambayo iliweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii. Kwa hiyo tunaona Raja tayari washaingia robo fainali. Sasa kimbembe kimebaki kwa Simba pamoja na Horoya. Simba amecheza mechi 4, katika mechi 4 hizo ameshinda mechi 2 akipoteza mechi 2. Simba amefunga magoli mawili na yeye kufungwa magoli 4, kwa maana kwamba Simba anadaiwa magoli mawili na Simba ana pointi 6 akiwa katika nafasi ya pili, na Horoya yeye yuko nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 4, ameshinda mchezo mmoja tu na kutoa sare mechi moja na amepoteza mechi 2 na amefunga magoli mawili na yeye kuruhusu magoli 5. Horoya ana alama 4. Sasa tunasema Simba anakwenda kufuzu kwa sababu gani? Simba anakutana na Horoya katika mchezo wa mzunguko wa 5, kwa sababu michezo ni 6 tu, tayari washacheza minne minne kila mtu. Simba yeye ana alama 6 na Horoya nafasi ya tatu ana alama 4. Kwa hiyo iwapo Simba atamfunga Horoya atafikisha pointi 9. Pointi hizo 9 hakuna timu yoyote ambayo itaweza kuzikutia kati ya Horoya ama Vipers, kwa sababu Horoya atakuwa amebakiza mchezo mmoja mkononi dhidi ya Vipers. Kama akifanikiwa kushinda atafikisha alama 7. Kwa hiyo Simba atakuwa na 9. Kwa hiyo tayari Simba atakuwa shakata tiketi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo mchezo huu una umuhimu sana kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo Simba wanakwenda kuitazama kwa jicho la tatu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Horoya, kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Ahmed Ali ameweza kuthibitisha taarifa za klabu ya soka ya Horoya kuweza kuingia mitini. Mpaka sasa klabu hiyo haijaweza kuwasili nchini Tanzania, na klabu hiyo ya soka ya Horoya mpaka sasa tunaona bado haijaweza kutuma ripoti kwa klabu ya soka ya Simba kwamba ni siku gani ambayo wataweza kuwasili katika nchi ya Tanzania. Ifahamike Simba ndio watakaokuwa wenyeji na watakwenda kuwapokea klabu ya soka ya Horoya. Kwa hiyo Simba waliweza kuwatumia email klabu ya soka ya Horoya na kuweza kuwauliza ni lini watakuja nchini Tanzania ili waweze kuwaandalia mazingira rafiki kwa ajili ya kuweza kupokelewa vizuri, lakini klabu hiyo imegoma kuijibu klabu ya soka ya Simba kwamba ni lini watakwenda kuwasili nchini Tanzania. Na ikumbukwe mchezo huu unakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku, yani tarehe 18 ya mwezi wa 3.
2023 katika dimba la Mkapa. Lakini ndio hivyo tayari kikosi hiki kimeanza kuingia hofu, ama huenda zikawa ni mbinu za kuweza kuitoa klabu ya soka ya Simba mchezoni na kuweza kuisurprise kama ilivyofanya klabu ya soka ya Vipers, ambapo Vipers wao nao pia hakutoa taarifa kwamba lini wangeweza kuwasili nchini Tanzania, lakini waliwasurprise Simba na kuingia nchini Tanzania kimya kimya. Kwa hiyo Simba wawe makini kuelekea katika mchezo huu. Mbinu ni nyingi ambazo zinatumiwa ili kuweza kuwaondoa wachezaji mchezoni, lakini ndio hivyo, tunaamini jeshi la Simba ni timu imara, timu yenye mikakati, haitetereki na mbinu zozote zile chafu. Lakini ndio hivyo, Simba wako makini. Kama unaamini Simba atafuzu hatua ya robo fainali kwa kuifunga Vipers, bonyeza like katika video hii. Asante, bye bye.